Mtazamaji, mambo yamechemka upande wa Kitutu South. Mbunge wa Kitutu South pamoja na Speaker wa National Assembly Moses Wetangula wameweza kufukuzwa siku hii ya leo huko wakiambiwa one term. Mtazamaji wangu, siku chache tu baada ya mbunge huyo wa Kitutu South kukosana na mbunge wa Kitutu North alipojaribu kusema kwamba Ruto ni muongo, na huyo mbunge wa Kitutu South akaonekana akitaka kumpiga mbele ya watu. Mtazamaji wangu, siku hii ya leo ameweza kupigiwa kelele na wananchi na kuweza kuambiwa one term, mtazamaji wangu, mbele ya macho yako. Nataka hata kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, nikupe nafasi uangalie vile mambo yameendelea siku hii ya leo. Musalia Mudavadi, Moses Wetangula pamoja na huyo mbunge wa Kitutu South wameweza kukimbizwa na watu wakiambiwa one term. Mtazamaji wangu, ground mambo yanazidi kuharibika tena zaidi, sana sana upande wa Kisii. Ukisema kwamba unamsaliti Dr. Fred Matiang'i, mambo yako yanakuwa sio mazuri hata kidogo. Kabla sijakuchezea hiyo video, na kuomba tu kidogo sekundi moja utazame. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu, Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji. Na namba ya mzazi wake, in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, nataka sasa nikuchezee hii video ya siku hii ya leo, alafu tuendelee.
County and youth from Kitutu Chahce's South constituency in Kisii County have called on the security department to conduct a swift investigation into the assault of one of their own by a group of youth suspected to be affiliated with the area's member of parliament, Anthony Kibagendi. Led by the local youth leader, Silvanus Ondieki, the youth have threatened to hold demonstrations every Monday until action is taken against those responsible for the attack.
Justice for Chache. Justice. Viva. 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 Justice for Chache. Justice. Kibagendi one time. One time. Kibagendi one time. One time. Kibagendi one time. One time. Ataenda one time. One time.
Forward, youth forward.
Forward. Mwalimu utaongea.
Huyu mheshimiwa wetu ambaye ni Anthony Kibagendi ambaye anaumiza vijana wenzetu. Tunasema ya kwamba yeye ni one term na lazima aende nyumbani. Tumekuja hapa kusimama in solidarity with the church ili apate haki yake. Kama hawezi pata haki yake na wale watu hawezi shikwa, tutafanya what we call public arrest. Sisi wenyewe kama vijana na kijana mwenzetu ameumizwa, tutaenda moja kwa moja tuende tuwashike na tuwapeleke police station.
Kijana huyu aliweza kuugua sana, akapigwa hadi akapelekwa kwenye hospitali ya Ram ambapo alikuwa amewekwa pale, na leo hii ameweza kuondolewa hospitalini na tumeweza kurecord statement pale kwenye Nyanchwa Police Station.
The police
Who are very much active on their duties to carry out proper and quick investigations to make sure that those who did this egregious act are brought to book.
Let's come back to the city, and hundreds of irate Kibra residents, joined by activists, marched to Mpuga Gardens where
Maji, hivyo ndio mambo yamefanyika na yameendelea siku hii ya leo. Huko ni Kisii, mtazamaji wangu, Kitutu South, mtazamaji wangu, na nimekuambia juzi tu huyu mbunge alikuwa anataka kumpiga mbunge wa Kitutu North kwa sababu ya kusema kwamba Ruto ni muongo. Kwanza tazama kama umesahau.
Egasi amo ase eng'encho we were hoodwinked as a community and as a nation to elect a president who is a liar, a president who has messed up our education.
So mtazamaji, huyu ni mbunge wa Kitutu North akisema kwamba Ruto ni muongo, na huyo mbunge wa Kitutu South akawa anataka kumpiga kwa sababu ya kusema hivyo, mtazamaji wangu, akawa anamnyang'anya microphone na watu wakaweza kuingilia pale. So hii inaonyesha wazi kwamba ground, mtazamaji wangu, sasa hivi mambo ni magumu sana. Mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi kwa William Ruto na ground inazidi kushift kabisa kutoka kwa Kenya Kwanza kuelekea kwa upinzani. Na ndio maana huwa nakuambia kila siku kwamba 2027 kama William Ruto atashinda uchaguzi wa mwaka 2027, basi itakuwa ni miracle, itakuwa ni miujiza kubwa sana, kwa sababu ukiangalia vile watu sasa hivi wanaongea na ukiangalia vile William Ruto ile sehemu ambayo walikuwa wanapata support kubwa, sasa hivi wanamreject kabisa. Tukianza na Mlima Kenya ambao ndio waliongoza kwa kumfanya William Ruto kuwa president, saa hii William Ruto kupata kura milioni 1 Mlima Kenya itakuwa ni kibarua. Ukienda Kisii ndio hiyo, kupata kura itakuwa ni kibarua. Ukienda mahali kama Coast kupata kibarua au kupata kura pale William Ruto itakuwa ni kibarua. Ukienda Eastern kupata kura pale William Ruto itakuwa ni kibarua. Halafu uniambie mtazamaji wangu, William Samoei Ruto akatarecover hizo kura zote wapi? Unadhani William Ruto anaweza recover hizo kura zote Nyanza region? Na nilikwambia kama Kalonzo Musyoka atasimama kama president, basi unafaa kuelewa kwamba watu wengi kutoka upande wa Nyanza region wanaweza wakasimama na Kalonzo Musyoka, kwa sababu wanaweza wakasema kwamba huyu jamaa ametusaidia muda mrefu, amesimama na Raila Odinga kwa muda mrefu, ni kwa nini sasa tusisimame na yeye? Kwa sababu Raila Odinga amekuwa akimdanganya, akimsaliti kwa muda mrefu. So ni kwa nini sisi tusiamue kusimama na yeye? So Kalonzo Musyoka ako na nafasi nzuri sana ya kuweza kupata wafuasi Nyanza region, hata kumliko William Ruto akiwa na Raila Odinga, kwa sababu watu wataona kwamba huyu mtu amesimama na Raila sana na anaweza akapata ama anaweza kuwa mtu mzuri kama tukimuunga mkono, at least kurudisha mkono, kwa sababu amekuwa akisimama na sisi. So Kalonzo Musyoka nimekuambia kwamba mwezi wa 10, kulingana na tetezi na habari ambazo zinasagaa sagaa katika mitandao, ni kwamba Kalonzo Musyoka anakuja kutangazwa kama official opposition leader, na yeye ndio atapeperusha bendera ya upinzani mwaka wa 2027. So Kalonzo Musyoka akipatana na William Ruto Nyanza region atamnyorosha, akipatana na William Ruto Kisii atamnyorosha, akipatana na William Ruto Western. So wale watu ambao wamekuwa wakisema kwamba two term, wanasema kwamba William Ruto ataibuka mshindi 2027, ni mpaka wakuja watuambie kwamba ni wapi William Ruto alikuwa anachukiwa na saa hii watu wamekubali kumpatia kura. Nilisikia juzi William Ruto akiwa Ukambani akisema watu wa Nyanza region tayari wamekubali two term. Lakini ukijaribu kuongea na watu wa Nyanza region wanasema kwamba hiyo ni story tu, na kwamba wao hata bado hawawezi kumsupport William Samoei Ruto kwa sababu Raila Odinga aliwaambia William Ruto ni mbaya na hawajui amekuwa mzuri lini, mpaka Raila Odinga akaanza kuwaambia kwamba wamchague. So ground mambo ni moto moto, lakini ningependa kusikia maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Media Kenya kwa sasa, bye bye.